Ni mwanadamu, ni binadamu, niwezeshe nijiamini ili niwe bora, nielekeze nifanye nini, nionyeshe njia, nifundishe taratibu, nielekeze njia, nataka nibadilike, nionyeshe njia, nifundishe taratibu, nielekeze njia, nataka nibadilike, nionyeshe njia, nifundishe taratibu.
Hello. Habari Tanzania, habari watazamaji wetu kutoka Afrika Mashariki. Kwa niaba ya TBC napenda kuwakaribisha watazamaji wote katika kipindi chetu cha Amka na Badilika ambacho kinakuijia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 4 usiku na kurudiwa siku ya Jumatano saa 8 mpaka saa 9 mchana. Kipindi hiki ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuongelea mambo mbalimbali yanayogusa jamii huku ikileta changamoto zake na ufumbuzi kupitia wataalamu wetu ambao tunakuwa tumewaalika katika studio zetu. Ni kipindi cha takribani saa moja, na kwa heshima na taadhima ningependa kukukaribisha wewe mtazamaji wetu uambatane nasi katika kipindi hicho huku tukizungumzia mambo mbalimbali ambayo tunakugusa. Naam. Leo hii kwa namna ya pekee kabisa tungependa kuzungumzia swala zima la kuweka akiba. Kuweka akiba ni moja ya vitu muhimu sana ambavyo ukiangalia katika upana wake inaweza ikahusisha mpaka level ya taifa kwa maana ya kujiwekea akiba. Lakini vile vile kuweka akiba ni muhimu pia katika maendeleo ya mtu binafsi, familia, jumuiya mbalimbali au makampuni. Ni kutokana na kuweka akiba unaweza ukapata ziada ambayo inakuruhusu kufanya mambo mengine tofauti. Inaweza ikawa ni mambo ya kimaendeleo, inaweza ikawa ni mambo ya kibiashara, inaweza ikawa ni kusomesha watoto, inaweza ikawa ni kitu chochote kile. Na hapa tunazungumzia akiba kwa maana ya akiba ya kifedha. Naam. Je, ndugu mtazamaji, unaweka akiba? Na je, unaelewa akiba ni nini? Manufaa yake ni nini? Changamoto zake ni nini? Na ufanyeje ili uweze kuweka akiba? Majibu ya maswali hayo na mengine mengi yatapatikana tutakapokuwa tukizungumza juu ya mada hii. Naam. Ofisi ya Takwimu za Taifa, yani National Bureau of Statistics, kupitia sensa yake ya mwaka 2012 inaweka wazi kuna takribani Watanzania milioni 45. Lakini katika Watanzania hao milioni 45, asilimia takribani 65 ni vijana. Je, katika asilimia hiyo ni wangapi ambao wanaweka akiba? Katika baadhi ya stadi zilizofanyika inaonyesha kwamba kwa sasa hivi katika nchi ya Tanzania ni kati ya asilimia 14 na asilimia 17 ya Watanzania wote milioni 45 ambao wanajihusisha na kufanya shughuli za kibenki. Sasa ndugu mtazamaji, utagundua kwamba hiyo ni asilimia ndogo ukilinganisha na idadi ya Watanzania wote. Lakini vile vile katika nchi yetu tumekuwa na bahati ya pekee kwa sababu mpaka sasa hivi tuna takribani mabenki 50 au zaidi ya 50 ambayo yanatoa huduma mbalimbali za kifedha hasa katika mikoa na nyingine imefika mpaka level ya wilayani.
Na katika suala zima la ajira, katika sekta rasmi, Watanzania wanaopata 1,300,000 wameajiriwa katika mfumo ambao ni rasmi. Mfumo rasmi ina maana wale ambao wanaweza kutambuliwa kwamba wako katika ajira maalum. Hii ni ukiondoa wale ambao hawako katika mfumo maalum. Takwimu pia ambazo zimepatikana zinaonyesha kwamba katika Tanzania sasa hivi asilimia 28 ya wakazi wote wa Tanzania au idadi ya watu bado wanaishi katika lindi la umaskini. Japokuwa asilimia hiyo inaweza ikapata pingamizi, lakini imekuwa ni tofauti kidogo na stadi zilizopita ambazo ilikuwa ni zaidi ya asilimia hiyo. Sasa swala la kimsingi, je, akiba ni nini? Kwa nini uweke akiba? Kuna faida yoyote ya kuwa na akiba? Kuna changamoto zozote mtu anapoweka akiba? Na kama changamoto hizo zipo, majibu yake ni nini?
Mambo.
Poa, niambie.
Niambie. Nilijua si nani Crazy Bufa gani si kumbe wewe. Uko poa?
Niko poa, nashukuru Mungu.
Leta habari. Niambie, mbona leo uko hivyo? Unaonekana kama una stress hivi.
Basi tuna matatizo yangu, kuna vitu vingi vinanichanganya kichwa.
Kweli?
Kiasi majanga tu bwana, ninyoe.
Leo nikupige style gani? Style zile za kwetu kwetu au nitoe para kabisa?
Hamna, usininyoe nywele zote. Unaona hizi nywele za juu juu hizo ambazo zimezidi, ndo ambazo nataka uzitoe, usawazishe sio sawa.
Ndio. Okay. Ehe. Ah, niambie, lete story. Una majanga gani?
Uwezo, mambo mengi, yaani na vitu vingi. Nataka kumpeleka mdogo wangu shule, nataka kumlipia mdogo wangu ada, na kodi ya nyumba, na mwenye nyumba wangu ni mkorofi, haelewi hata kitu kimoja, na pesa yake anaitaka yote. Kumbuka hayataki nusu nusu. Bado familia yangu yote inaniangalia mimi. Kwa hiyo nina vitu vingi na pesa sina.
Hutaki kuchanganyikiwa. Unapokea mshahara mwisho wa mwezi. Sawa, una miradi yako. Hutaki kuchanganyikiwa hivyo.
Kwambiaje Uwezo, mshahara wangu hapa ninavyokwambia haunitoshi, haunitoshi kabisa. Eh? Kama hiyo miradi ndo hata usiongelee kabisa, kwa sababu nako ndo nina madeni, yani hata sijui nikwambieje. Hivi ninavyokwambia huko ndo kumenifanya mpaka niende kukopa mkopo benki.
Unatakiwa ujipange. Kwanza ujue kuweka akiba. Umeniona mfano kama mimi. Sawa, ndani ya hii saluni kila wiki nahitaji nimpe bosi hela yake. Sawa, isitoshe hapo hapo kila mwisho wa mwezi lazima nilipe kodi. Hapo hapo na wadogo zangu hao wawili wananitegemea mimi niwalipie school fees. Unatakiwa ujipange tu. Hapo hapo nina saluni yangu kama hii ambayo ni mwajiri vijana wawili.
Ah, bwana Faridi. Eh? Acha mambo yako Uwezo, usinidanganye. Ina maana pesa hii ndio ambayo inaweza kukufanya unafanya mambo yote haya?
Ni kujipanga tu, akiba tu, jinsi ya kuweka akiba. Umeelewa? Ukiweka tu akiba mambo yako yote yanakuwa sawa. Huna stress za maisha, haya mambo madogo tu.
Wewe umewezaje kuweka akiba yako na kipato chako ni kidogo?
Hapo hapo umenikumbusha. Leo tuangalie TBC1. Atakuwepo yule Superman. Unamjua Superman?
Ya, nafahamu.
Yeah, atakuwepo na wataalamu. Watakuwa wanazungumzia kuhusu issue hii, yani akiba. Umeelewa? Kwa hiyo kinachotakiwa mimi na wewe tuangalie TBC1.
Tuangalie TBC1.
Nayo furaha na hekima na taadhima kumkaribisha katika studio yetu mgeni wetu rasmi siku hii ya leo, Bwana Salum Awadhi. Salum, Heshima kwako tafadhali.
Asante, nashukuru.
Karibu sana katika studio zetu.
Asante. Asante Bwana Msimbe. Kama alivyotambulisha Msimbe, mimi naitwa Salum Awadhi na ni mshauri elekezi wa biashara na fedha, na nimekuwa nikifanya shughuli hizi sasa kwa miaka 5. Na mostly tunashauri watu binafsi kwa maana individuals, tunashauri makampuni madogo na ya kati kwa maana SMEs, na tunashauri makampuni makubwa kwa maana corporate pamoja na serikali na taasisi zake.
Okay.
Na tunashauri katika maeneo mbalimbali. Kuna masuala ya biashara, kuna masuala ya fedha, kuna masuala ya uwekezaji, kuna masuala ya miradi na maeneo mbalimbali, mafunzo na maeneo ambayo yanahusiana na kubadilisha hali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini moja ya vitu vikubwa sana katika ushauri ambavyo tunakutana navyo ni masuala mazima ya kuweka akiba au savings.
Okay. Okay.
Na kuna vitu viwili nafikiri ambavyo tutaviongelea. Kuna ile hatua ya kuweka akiba ambayo inaitwa saving, na kuna vitu ambavyo vimewekwa akiba ambavyo vinaitwa savings, unaongeza s mwisho.
Sawa sawa.
Kwa kuna vitu viwili tofauti tunapokuwa tunaongelea masuala mazima ya akiba. Na kwa ajili ya kipindi cha leo, kama ulivyosema katika sehemu ya utambulisho, tutaangalia tu jinsi gani aidha ni mtu mmoja au ni kikundi au ni taasisi au ni kampuni inawezaje kufanya akiba.
Naam, bila kupoteza muda, labda kwa faida ya mtazamaji wetu anayetufuatilia na kwa lugha labda ambayo ni rahisi zaidi kwa mtu kuelewa. Hivi tunapozungumzia Bwana Salum Awadhi, akiba katika mtazamo unaofahamu wewe na hasa katika topiki yetu ya leo itakayogusa zaidi mambo ya kifedha ni kitu gani? Karibu sana.
Asante. Kwanza nashukuru angalau umesema akiba katika muktadha wa fedha, kwa sababu akiba inaweza kuwa na maana nyingi kwa watu tofauti, inategemea na wapi umeitumia.
Sawa. Okay.
Unaweza angalia mfano kama kwenye timu za mpira kuna mchezaji wa akiba, lakini hatuongelei akiba hiyo, hapana.
Okay. Hatuongelee mpira.
Tunaongelea akiba kwa maana ya financial industry, kwenye swala zima la kifedha.
Sawa sawa.
Akiba kiufupi ni kiasi fulani cha rasilimali ambacho mwenye kiasi hicho anakiweka katika mifumo maalum kwa ajili ya matumizi baadaye.
Okay. Okay.
Na mara nyingi kuna aina mbili za matumizi ya baadaye. Kuna matumizi ambayo unaweza ukayaona, yani mipango yako ya baadaye.
Okay.
Mfano labda unataka kununua gari na huna pesa ya kununua gari kwa pamoja. Say gari inauzwa milioni 20 na wewe uwezo wako wa kupata pesa kwa mwezi labda ni milioni 1.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa ukajiwekea malengo kwamba baada ya muda fulani nitakuwa natoa kiasi fulani cha ile fedha ili ikifika kile kipindi niweze kufanya nini? Kununua gari.
Kununua gari.
Kwa hiyo ni akiba ya kitu ambacho unajua utafanya.
Sawa sawa.
Lakini kuna akiba ya pili ya vitu ambavyo huvioni, vitu ambavyo vinaweza vikatokea.
Emergency.
Sasa emergencies, wazungu wanaita rainy days, siku ambazo wewe utegemee kabisa kitu fulani kinaweza kikatokea. Kwa hiyo ni akiba ya namna hiyo, inawekwa kwa ajili ya tahadhari, kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Tahadhari, kwa ajili ya tahadhari ya baadaye.
Kwa kiufupi, hiyo ndio akiba.
Sawa sawa. Sasa hizi akiba tunazozungumzia hizi, kuna akiba za namna gani?
Yeah, makundi ya akiba yamegawanyika kwa sababu akiba unaweza kaifanya akiba kwa maana ya fedha, lakini akiba inaweza kufanya kwa maana ya asset.
Okay. Sawa. Okay.
Kwa hiyo ile fedha inabadilishwa katika mfumo mwingine, afu mfumo huo ndio unatumika kama akiba. Lakini nikirudi katika takwimu ambazo umezitoa, unajua ukitaka kufanya akiba ambayo itamsaidia mtu, lazima iwe akiba katika mfumo rasmi. Na ndio tofauti kubwa sana kati ya nchi ambazo maskini zinazoendelea kama Tanzania na nchi ambazo zimeendelea, kwamba hiyo mifumo ya kuweka akiba, hiyo mifumo rasmi ni mipana na imeshaendelea.
Okay.
Umeongelea swala la benki. Benki ni moja ya njia ambazo mtu anaweza akatumia kuweka akiba.
Sawa sawa.
Lakini kwa bahati mbaya nchi kama Tanzania watu ambao wanatumia huduma za kibenki ni wachache. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani watu wengi wako nje ya mfumo wa kibenki ili kutumia benki kufanya nini?
Wachache sana
Kuweka akiba.
kuweka akiba.
Na kama ulivyotoa zile takwimu za mwaka 2009 kwamba asilimia 14 mpaka 17, you can imagine, ya watu zaidi ya milioni 40 ndio wanatumia huduma za kibenki. Lakini njia nyingine ya watu kuweza kuweka akiba ni kutumia mifuko ya bima.
Okay.
Ya, kwa sababu bima unaweza kuweka pesa wewe leo, ile pesa usiitumie, ukaja ukaitumia kipindi fulani au kwa ajili ya matumizi fulani ambayo hukuyaona wewe, itapotokea dharura.
Ehe. Itakapotokea dharura, watu tunaweka bima za gari, bima za nyumba, bima za moto, bima za maisha.
Bima za gari, bima exactly. Lakini pia bado takwimu zinaturudisha kule kule. Takwimu zinaonyesha kwamba watu ambao wanatumia huduma za bima ni chini ya asilimia 10.
Oh.
Kwa hiyo ni Watanzania wachache sana ambao wanatumia huduma za bima. Na uweze amini katika hata hao wachache zaidi ya asilimia 50 ya watu wanaotumia huduma za bima ni wanatumia bima za magari. Na ni kwa sababu wanalazimika.
Na wanalazimika kwa sababu ni sheria.
Ukitembea bila bima kwenye gari utakamatwa. Otherwise vitu vingi, mfano kitu kama nyumba.
Ehe.
Nyumba tutaiongelea kama moja ya njia za wewe kuweka akiba baadaye.
Okay.
Lakini nyumba inatakiwa ile akiba ilindwe. Moja ya njia ya kulinda nyumba kama akiba ni kuikatia bima. Tunaita house insurance. Lakini against fire, labda moto
Ndugu yangu, tunaenda mbali, watu nyumba zao hawaweki nani hiyo insurance sijui.
kabisa kabisa. Na uweza amini Msimbe, kuweka bima ya nyumba ni asilimia 0.01.
Eh? Eh. Eh. Ni pesa kidogo sana.
Yaani chini ya 1% unalipia ya thamani ya ile nyumba, lakini watu hawafanyi. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani eneo la bima halitumiki. Nakupa mfano mwingine. Kwenye masuala ya bima kuna bima ya maisha, life insurance, ambapo ukiweka milioni 100 leo, wewe ukiweka milioni 100 leo, ukifariki baada ya siku 5, ule mfuko wa bima husika ambayo kampuni ya bima unaitumia italipa familia yako, hata kama wewe mchango uliopeleka pale haufiki hata milioni 5.
Tafadhali bwana, kesho naenda kuweka bima.
Naam. Kwa hiyo utaona kwamba jinsi gani vitu kama hivi havifanyiki. Sehemu nyingine ambayo watu wanaweza wakatumia kuweka akiba ni mifuko ya pensheni, pension funds.
Okay? Sawa sawa.
Na sijaongelea mifuko.
Na iko mingi kidogo sasa hivi. Naona kuna PSPF, kuna NSSF, kuna sijui LIPF, kuna mifuko takriban zaidi ya 5.
Naam. Ya, kuna mifuko mitano sasa hivi Tanzania, ambayo inaonekana ni mingi kwa ukilinganisha na nchi zingine, labda nchi kama Ghana kuna mifuko miwili, lakini watu wengi zaidi wanatumia ile mifuko. Tanzania bahati mbaya kuna mifuko mitano, lakini watu wachache sana wanatumia hizo taratibu. Mfano utakuta Tanzania 3% mpaka 5% ya Watanzania ndio ni wanachama katika hii mifuko husika. Kwa hiyo can imagine kama unaongelea watu milioni 45, angalia asilimia iliyopo na watu ambao wanatumia mifuko mitano, lakini watu wachache sana ambao wanatumia hiyo mifuko.
Kidogo sana.
Na mifuko inaweza kutumika vizuri sana kwa ajili ya kuweka akiba. Sababu tutaona moja ya sababu ya mtu kuweka akiba ni kwa ajili ya kustaafu baadaye, retirement.
Sasa. Okay.
Na njia rahisi ya kuweka akiba kuweza kuretire baadaye ni kutumia mifuko ya pension. Kwa hiyo njia ambazo zinatumika katika kuweka akiba ni mifumo ya kibenki, mifumo ya bima, masuala ya pensheni inatumika vizuri sana, na mifuko mingine, taasisi za fedha zile ambazo ziko nje ya mifumo ya kibenki kama SACCOS ambayo umeongelea wewe.
Sawa. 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 Aha.
Na utashangaa microfinance schemes zinaitwa.
Ambazo unasema microfinance ndio.
Kwa hiyo kuna SACCOS, na sasa hivi watu wanakuja na mifumo mingine ambayo sio rasmi. Kuna masuala kama upatu na nini ambayo sio rasmi sasa.
Sio upatu lakini.
Umeelewa?
Okay.
Inatumika, lakini SACCOS ni mfumo rasmi ambao unatumika.
Sasa.
Kuna masuala ya vikoba sasa hivi, zile benki katika hatua ya jamii kabisa, village community banks. Hizi zote ni njia ambazo zinaweza zikatumika na zikatoa fursa kubwa kwa watu kuweka akiba.
Okay.
Na tutaongelea zaidi sisi akiba yenye faida, kwa sababu kuna akiba ambayo haina faida, na mara nyingi akiba kama hizo ni zile ambazo hazitumii mfumo rasmi.
Sawa sawa. Haina faida.
Mfano mdogo nakupa, ukiangalia labda bibi zetu zamani, unaweza kumwomba pesa kidogo, akaenda kwenye kabati akatoa kule kwenye mavitenge kule akatoa hela.
Kwenye uchago. Subiri mjukuu wangu anaenda kwenye uchago.
Umeelewa? Sasa zile ni akiba ambazo hazina faida.
Sasa. Sasa.
Au mtu kuweka hela nyumbani, unakuta mtu labda na hata 500,000, imagine 500,000 mtu anaweka nyumbani labda kwenye mfuko wa koti.
Na wakati mwingine zinaliwa na panya.
Umeelewa? Na moja sababu kubwa kwa nini hizo mifumo hiyo haina faida ni kwa sababu pesa huwa ina tabia ya kupoteza thamani kila baada ya muda fulani. Tunaita time value of money.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiweka pesa nyumbani, na kwa sababu ile pesa haitumiki katika kuzalisha kitu chochote, thamani yake inafanya nini? Inapotea. Tofauti na kwamba wewe unaweza kuweka akiba benki, tuongee hiyo mifumo ya kuweka akiba, ukafungua kitu kinaitwa fixed deposit.
Sawa sawa.
Fixed deposit maana yake hela yako inawekwa, lakini katika muda huo huo unapata riba ya kila mwezi ambayo inaingia katika ile pesa.
Sawa sawa.
Uitumii na pia inazalisha, tofauti na mtu ambaye amechukua zile pesa ameweka nyumbani, zinapoteza thamani na at the same time haziingizi kitu chochote kwa muda ambao bado ziko at risk, nyumba inaweza kaungua, anaweza wakavamiwa kaiba mtu, umeelewa, na all that.
Sawa sawa.
Au katika vitenge vya bibi vile vitano, kile kimoja cha hela ndo akakigawa, kumbe akagawa kitenge na kina hela, umeelewa?
Sawa sawa. Ambacho kina pesa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vyote ni changamoto ambazo zinatokana na mifumo ambayo sio rasmi ya kuweka akiba.
Shukrani sana Bwana Salum Awadhi, mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia. Hiki ni kipindi cha Amka na Badilika kinachokuijia kupitia runinga yako ya TBC1. Sanctus Msimbe nawakilisha kama mwenyeji wa kipindi hiki, au unaweza ukaniita Superman. Katika studio tuko na mgeni wetu Salum Awadhi ambaye yeye ni mshauri mwelekezi katika masuala ya biashara na masuala ya fedha. Karibu sana mtazamaji Ambatana nasi katika kipindi hiki. Naam, Bwana Salum, baada ya kuelewa akiba ni nini na kuweza kuelewa ni namna gani mtu anaweza hizi akiba ziko katika mifumo gani au namna gani mtu anaweza akaweka hizo akiba. Sasa labda ungetusaidia twende ndani zaidi, hasa kwa faida ya mtazamaji. Ningependa tujaribu kuzungumzia hili tatizo kwa kuangalia Watanzania wa kawaida, wafanyakazi, wakulima, waliopo katika mfumo rasmi, wasio katika mfumo rasmi, kwa kuangalia makampuni madogo madogo na kadhalika. Hawa watu kwanza wana umuhimu wowote wa kuweza kuweka akiba? Na kama kuna umuhimu wa kuweka akiba hizo watawekaje? Na mwishoni labda, ambao ni interest ya watazamaji wengi, katika namna ya kawaida, kuna faida gani mtu kuweka akiba? Si nikae tu na hela zangu kama bibi niweke chini ya mchago? Kwani lazima nianze kuweka katika hiyo mifumo ambayo sijui ni rasmi hiyo, ambao ukiangalia wengine wanasema hata ile faida mabenki mengi haipiti 4-5%, ni machache sana, labda inaenda zaidi hapo. Karibu sana uweze ukatufafanulia kuhusu hayo maswala.
Ya, kiupana swala la kuweka akiba ni swala muhimu sana. Na mara nyingi na mimi nakwambia mtu ambaye atashuhudia hii ni mtu ambaye ashafika katika matatizo na akawish kwamba ingekuwa na akiba.
Sawa sawa.
Kuna vitu vingi, kuna misiba inatokea na unaweza kutokea msiba wa mtu wako karibu sana, na kama hujajiandaa inaweza kutokea matatizo makubwa.
Unachangisha michango na unachangiwa shilingi 15,000 na bado pesa inatakiwa.
Naam.
Du, pabaya hapo.
Exactly. Kwa hiyo kuna matatizo mengi, na unapoangalia mfano kama vijijini, sehemu ambayo unaiongelea, watu wengi ambao wanaishi katika hali duni wako vijijini. Na there's no way mtu yoyote, sio Tanzania, duniani, anaweza akaendelea pasipo kufanya savings, pasipo kufanya kuweka akiba. Kwa sababu katika masuala ya uchumi na maendeleo na fedha huwa kuna vitu vikubwa vitatu. Kuna kitu kinaitwa kipato, kwa maana income.
Okay.
Kuna kitu kinaitwa matumizi, kwa maana consumption. Na kuna kitu kinaitwa akiba, kwa maana savings. Hivi vitu vitatu jinsi gani vinatumika ndio vitakufanyia ubaki na pesa ya kufanya kitu cha nne ambacho kinaitwa nini? Kuwekeza.
Kuwekeza.
Sasa kama kipato chako wewe ni kikubwa na matumizi yako wewe ni makubwa, definitely savings zako zitakuwa ni kidogo au hakuna.
Kidogo au hakuna kabisa.
Kwa uwezi. Ikiwa wewe kipato chako ni kidogo, matumizi yako wewe ni makubwa, utaingia kwenye madeni.
Lakini sasa Watanzania wengi si ndio tuko hapo bwana Awadhi?
Ndio nataka niongelee hapo sasa. Ndio nataka niongelee hapo.
Wengi ndio tuko hapo. Ndio maana pagumu, labda utufungulie zaidi leo.
Yeah, hiyo katika changamoto za kuweka akiba, kwamba unapoweka akiba changamoto ni zipi? Moja ya sababu kwa nini watu wanaingia katika madeni, Msimbe, ni kwa sababu hawaweki akiba. Na kutoweka akiba ni ishara ya wewe kwamba uplani, uweki mipango ya baadaye. Nakupa mfano mdogo sana. Moja ya vitu vikubwa ambavyo vinasumbua watu wengi kwa mji kama Dar es Salaam ni kulipa kodi.
Kodi ya nyumba, watoto shule
Kodi ya nyumba. Kwa sababu asilimia kubwa ya wakazi wa Dar es Salaam wanaishi nyumba za kupanga.
za kupanga,
Huo ndio kweli. Na wengi ni kwamba akishalipa kodi ya leo,
ya kesho ajue atalipaje.
yeye haplani ulipaji wa kodi mwingine. Ikibakia wiki moja
Ndio anaanza kutafuta.
kuhusu muda wa kulipa kodi, ndio anaanza kufanya nini? Kwa hiyo inaonyesha kwamba huyu hakufanya savings.
Salum Awadhi yuko wapi anikopeshe kidogo.
As a result, kinachotokea anakopa pesa kwenda kufanya matumizi ambayo hayazalishi kurudisha ule mkopo.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba yule mtu aliyemkopesha amempatia ile pesa, amelipa, amemalizana na mwenye nyumba. Umeelewa? Lakini kwa sababu ile pesa haikuzalishwa na ile kipato chake ni kile kile ambacho kilimfanya ashindwe kusave kwa ajili ya kulipa kodi, anarudi pale pale kwanza kusumbua na yule mtu ambaye anamdai.
Kwenye madeni.
Na kwa sababu mtu anakuja kukopa hela ya kodi zikibakia siku chache anakuwa desperate. Kwa hiyo yuko tayari kuchukua mkopo ambao una masharti yoyote.
Kwa riba, hata kwa riba.
Kwa riba, kwa siku chache, anaweza kumwambia nitakurudisha pesa yako baada ya wiki moja.
Du.
Hiyo vitu tunaviona sana. As a result, ule muda unafika kulipa ile deni, hauna pesa.
Mtu hana.
Unafanya nini?
Anaanza kukwepa.
Anakopa, mtu mwingine anakopa ili alipe ile deni ambalo analo.
Anakopa sehemu nyingine.
Hiyo ni exactly.
Na akidaiwa sana na hama mji.
Hiyo ni common scenario ya watu jinsi gani wanashindwa kuna nini.
Hatari sana.
Lakini unapoongelea masuala mazima ya umuhimu wa kuweka akiba, kuna aina mbili za watu. Kuna watu ambao wanafahamu umuhimu wa akiba na wanajiandaa kwa ajili ya matumizi ya baadaye na wanafanya njia mbalimbali za kuweka akiba. Na huyu ndio mtu ambaye tunamuita rational, ni mtu ambaye yuko anaelewa kwamba maisha kuna vitu hivi, kuna vitu hivi, kuna vitu, anajitambua.
Anajitambua.
Na kuna wengine ambao hawajitambui, wanaingia katika hiyo sasa matatizo ya kutoweka akiba na madhara yake sasa ya kuja kukopa au kutotimiza yale mahitaji muhimu.
Mtambue ndugu mtazamaji.
Mfano mdogo sana nakupa Msimbe mwingine ni kwamba wewe unaweza kuwa na kijana wako unamsomesha mtoto anasoma shule,
Sawa.
kwa sababu ulipata kipindi fulani fedha kutokana na labda biashara au uliongezewa mshahara kazini, vitu kama vile, ukamlipia, lakini ukasahau kwamba kama umempeleka katika ile shule na ada ni kubwa, impact yake katika kipato chako wewe.
Sawa.
Kuna baadhi ya vitu inabidi vibadilike ili umaccommodate yule mtoto.
Sawa sawa.
Ukishindwa, itafika muda wa kulipa ada, utashindwa. What happens? Kama mwanafunzi ataenda atafukuzwa mara moja, mara mbili, mara tatu, na kawaida vitu kama hivyo vina stress sana wazazi, kwa sababu mtoto kama ameshapenda shule anaanza kuulizia shule kila saa. As a result unakuta mzazi anamtoa mtoto katika shule ile anampeleka shule.
Asante Kayumba.
Umeelewa? Kwa hiyo impact sasa ya kuto save inaanza kuonekana katika maeneo kama hayo. Unashangaa lifestyle za watu zinabadilika overnight. Kwamba leo alikuwa anaishi hivi, kesho anaishi vile. Haikatazi watu kuishi maisha ya juu kama means wanazo za vipato na wanaweza wakaplani vizuri kwamba next bill ikifika anaweza akafanya nini? Anaweza akaitimiza.
Sawa, nani Salum, kabla hujaendelea kuna point moja ambayo nadhani tuliwaahidi watazamaji, napenda uizungumzie hii. Mimi mshahara wangu ni 500,000. Lakini matumizi yangu ambayo sio ya starehe kabisa, matumizi ambayo ni very genuine, ya umuhimu wa pekee ni 600,000. Leo hii unaniambia Bwana Salum Awadhi niweke akiba, huko sikutafutana ubaya kweli? Nitawekaje hiyo akiba? Nitaitoa wapi? Na kila wakati ninakuwa na madeni, kwa sababu hiyo surplus ya 100,000 hiyo inabidi mimi nifanye maarifa ya ziada kuweza kuitafuta. Kwa njia gani? Sijui, kwa sababu kila Mtanzania na namna yake anayoishi. Ndio maana tunasema hivi, nchi hii ni nchi ya bongo, kwa maana kwamba wengi wanaishi tofauti na kipato chao wanachokipata. Jikite katika hilo, tusaidie.
Yeah. Ukishaona mtu kipato chake ni 500,000 na bajeti yake ya matumizi ni 600,000, hutakiwi kumshauri jinsi ya kuweka akiba.
Okay.
Umeelewa Msimbe? Unatakiwa umshauri jinsi ya kuishi ndani ya means zake, kitu cha kwanza.
Ya kupunguza matumizi.
Kwa hiyo moja ya njia kubwa ya kufanya savings sio kipato kuongezeka, ni kupunguza matumizi ya vitu.
Aha, kwa hiyo tunazungumzia hapa nidhamu ya maisha, na hilo ndio tatizo ambalo Watanzania wengi linawakabili.
Naam.
Watu wanasema tukipata hakitoshi, tuongezwe mishahara. Mtu akiongezwa mishahara yuko pale pale, mshahara hautoshi, akiongezwa yuko pale pale. Kumbe watu wanakuwa hawana nidhamu ya kubana matumizi yao. Sasa nakupata, endelea tafadhali.
Yeah, mi sijui kama mimi na mifano personal, sijui kama watu wengi watakuwa na hiyo mifano. Walimu, majority ya walimu wamejenga, sijui kama unajua takwimu, wamejenga nyumba,
Wamejenga nyumba, mishahara yao kidogo sana, watajengaje nyumba bwana?
na walimu ndo watu ambao kada ya serikali ya wafanyakazi ambao wanalipwa kidogo.
Du!
Umeelewa eh? Kwa hiyo you can see kwamba swala la kuweka akiba na kupata maendeleo halihusiani kabisa na mshahara wa mtu.
Na mshahara. Unajua, unanikumbusha nilikuwa nikifanya kazi kampuni fulani zamani. Baada ya kama miaka miwili mitatu, mhudumu wetu mmoja alikuwa messenger akajenga, dereva akajenga. Bali vijana walikuwa kidogo wamechangamkia maisha, na hawa vijana tulikuwa tunakuwa nao ofisini muda mwingi wa kazi, kiasi kwamba huwezi ukasema labda na minsi nyingine ya kuweza kupata labda kipato cha ziada. Sasa ndo naanza kurecall na kufunguka kwamba walikuwa na nidhamu ya kuweka akiba, of course na vimikopo mikopo vya hapa na pale.
Ya mikopo na kwa sababu na mikopo inalipwa. Actually mtu akichukua mkopo, mkopo utapewa kutokana na kipato chako wewe. Huwezi ukapewa mkopo mkubwa zaidi ya kipato chako kwa maana mshahara. Kwa hiyo swala la mtu kuweza kufanya vitu vya baadaye, kuweka akiba, kununua asset kama nyumba, gari, biashara na kutanuka, havihusiani moja kwa moja na kipato cha mtu.
Sawa sawa.
Isipokuwa kama kitatokea kipato kikubwa, umeelewa, itakuwa ni faida kwa yule mwenye kipato kuweza kuongeza zaidi ya akiba yake na kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi.
Sawa sawa.
Lakini watu, tatizo Tanzania pia hakuna, unajua nchi kama Amerika kuna watu wanaitwa financial advisors. Ni mtu ambaye anakushauri wewe Wewe, anakushauri wa fedha.
Washauri wa mambo ya fedha.
Naam, anakushauri wewe jinsi ya kutumia pesa yako, kipato chako kilivyo na hali ya uchumi ilivyo na matumizi yako kila siku. Kwa sababu wakati mwingine kinachotokea Msimbe ni kwamba mtu anaweza kawa yeye hana matumizi makubwa. Umeelewa?
Sawa sawa.
Nadhani watu wengi wamenotice sasa hivi kwamba unaweza ukachukua pesa sasa hivi kwenye ATM labda 200,000. Kwenye ATM machine ukatoa 200,000. Lakini with no time pesa ile imeisha.
Saa 12 imekatika hiyo.
Na kila ukipiga hesabu, kila ukitrace matumizi uliyofanya wewe ni matumizi ni ya maana.
Huyaoni.
Ya labda umeenda kununua vitu vya matumizi ya nyumbani, umeelewa? Labda umelipia kitu fulani, umeelewa? Labda si umemtumia pesa labda ndugu yako kidogo kwenye Tigo Pesa na all that. Unakuta matumizi ni yale yale, lakini ile pesa haitoshi. Kitu kinachotokea hapo ni kwa sababu hujaangalia hali ya uchumi ikoje. Mfano mdogo sana ni kwamba kuna kitu kinaitwa mfumuko wa bei au inflation.
Inflation.
Ya, mfumuko wa bei ni moja ya vitu ambavyo vinaathiri sana vipato vya watu. Na kwa bahati mbaya watu wengi wanavyokuza vipato vyao huwa hawaangalii mfumuko wa bei unaathiri vipi mapato yao na matumizi ambao wanaenda kuyafanya.
Sawa sawa.
Na watu wengi ambao hasa wanaathirika katika hili ni hata wafanyabiashara wadogo, wajasiriamali wa Tanzania wengi. Ni kwamba anapoplani matumizi yake ya kupanua biashara, aangalii kwamba katika matumizi yake ya kila siku anaingiza vipi ile gharama ya mfumuko wa bei katika vile vitu anavyoviplani yeye kuvifanya baadaye.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anaweka makisio yake ya mwaka kwamba mwezi huu nitapata kiasi fulani cha pesa, mwezi ujao miezi 12 anafanya zile tunaita cash flow projections na gharama zake atakazoincur kwa ule muda husika. Katikati ya mwaka anajikuta hana pesa na yale matumizi yako pale pale.
Du.
Kwa anashindwa kuwalipa labda kama suppliers, anaanza kupigiwa simu, sijui nani, sijui mtu wa usafi hajalipa hela yake and all that. Ni kwa sababu hakuangalia kwamba ule mfumuko wa bei umekuwa kile kipato ambacho yeye hakukiangalia wakati anafanya yale makisio.
Tunakupata sana.
Ya, kwa hiyo kuna issue, kuna sio issue tu ya mtu kuwa na kipato na matumizi, hapana. Kuna masuala mengine ya kiuchumi ambayo inabidi yaangaliwe unapokuwa unafanya akiba na kwa ajili ya matumizi yako ya baadaye.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana Bwana Salum Awadhi, bila shaka tumeweza kuelimika kwa hilo. Mtazamaji unayejiunga na sisi sasa hivi unaangalia kipindi cha Amka na Badilika kinachokuijia kupitia runinga yako ya TBC1. Na leo hii tunazungumzia swala la kujiwekea akiba. Katika studio ninaye mgeni Salum Awadhi ambaye ni mshauri wa mambo ya kifedha na biashara. Ndugu mtazamaji, kama kwa namna moja au nyingine umeguswa na kipindi hiki na ungependa kufuatilia zaidi au kupata DVD ya kipindi hiki, bila shaka unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba unazoziona katika runinga yako au kutuandikia kupitia barua pepe. Naam, narudi tena kwako Bwana Salum Awadhi. Shida ninayoiona mimi, kuna changamoto hapa. Yaani swala zima baada ya kutupa elimu hii ya kuwekeza akiba, na kubaliana na wewe kwa asilimia kubwa kwamba ni swala jema kidogo. Lakini kuna changamoto, na moja ya changamoto nilozungumzia ni hiyo kwamba labda wengine vipato vyao vinakuwa ni vidogo kuliko matumizi, ingawa umelifafanua vizuri kwamba hapo ni nidhamu ya maisha. Je, kuna changamoto nyingine za wazi kabisa ambazo unazifahamu?
Changamoto nyingine ukiachia swala la kipato ambayo inafanya watu washindwe kuweka akiba ni kudharau matumizi madogo madogo. Wamarekani wanasema ignoring a dollar. Yaani ile dola moja mtu anaweza akawa anaona ni kiasi kidogo sana, akawa na kiignore katika matumizi, kumbe paka kuna impact kubwa sana. Nakupa mfano mdogo sana. Wanawake wengi inapokuja swala la, of course wale ambao wako sensitive na masuala ya budgeting, inapokuja kwenye masuala ya kufanya shopping ya vitu vya nyumbani, mtu yuko radhi anaweza akatoka Mbezi akaja kununua vyakula Kariakoo.
Kariakoo
Umeelewa eh?
kwa wale wa Dar es Salaam, si ndio?
Exactly. Kwa sababu gani? Yule yuko sensitive kwamba ile tofauti ya shilingi 20 50 20 50 kwa kipindi cha mwaka mmoja could mean a lot kwenye budget ya nyumba.
500,000 hiyo.
Umeelewa? Tofauti na mtu ambaye ana ignore vitu vidogo vidogo sana.
Na hasa wanaume tuna tabia hiyo mbaya sana.
Na kuna watu wengine, nakupa mfano mwingine ni kwamba watu wako sensitive hata kwenye kulipa bill. Umeelewa kwamba ikija bill, sijui kama umeshatembea sana na wazungu sehemu nyingi kwenda kulipa, mzungu hawezi kulipa bill pasipo kuipitia ile bill. Lazima. Sijawahi kuona mzungu yote ambaye analipa tu bill kwa kuangalia ile amount ya chini.
Umeelewa? Na kwa sababu wako conscious.
Ambao sisi ndio tabia yetu hiyo.
Ndio tabia ya watu wengi. Kwa hiyo watu wanatake advantage vitu kama hivyo, unakuta wanalipa vitu vingine ambavyo hupaswi kunani. Lakini pia hata system ya ununuaji wa vitu ambayo ni very common nafikiri kwa watu wengi wa Dar es Salaam. Sasa hivi unajua kuna ile cultural shift ya watu kuacha kununua vitu kwenye magenge na kwenda kununua vitu supermarket.
Supermarket.
Na bahati mbaya ni kwamba watu hawana shopping list. Mimi naweza kukupa kazi wewe,
Anaondoka anaenda sokoni au supermarket, ajui anaenda kununua nini.
hajui enda kununua nini, au ana idea vitu vichache. Unawezekana labda wewe Msimbe leo asubuhi umeondoka nyumbani, kitu fulani kimeisha, ukagundua labda Blue Band imeisha nyumbani. Ukasema ukiwa unarudi nyumbani utapita supermarket ununue nini? Ununue Blue Band.
Au wakati mwingine unaacha hata chai nyumbani, unasema nitakunywa huko huko ofisini.
Exactly. Sasa wakati unarudi nyumbani kweli unaweza ukapita kwenye supermarket ukanunua ile Blue Band. Badala ya kununua tu Blue Band na kutoka, ukawa tempted kununua kitu kingine. Ah, na kitu fulani nataka. Na kitu fulani nataka. As a result, ile plan yako wewe ya kuspend shilingi 20,000 kwa ile siku husika ika result wewe kuanza kuspend 40,000, 50,000 mpaka shilingi 60,000. Kwa hiyo unakosa umeenda nje ya plani ya matumizi ya kwenda ile sehemu ambayo ulienda mwanzo. Hii inatokea sana. Mimi nakwambia wazungu, napenda kuwataja sana kwa sababu wana discipline kubwa sana when it comes to katika matumizi, ndio maana na maendeleo.
Katika matumizi.
Mzungu amlipii mtu bili mpaka awe ameondoka naye nyumbani amemwambia, ambao ni tofauti kabisa na cases kama Tanzania kwamba unaweza kufika sehemu watu wakakaa, umeelewa eh? Mimi na appointment na wewe, tukutane labda sehemu fulani, labda Southern Sun, tuongee biashara. Unakuja tunaongea, kwa sababu mimi nimekuinvite wewe tayari nishapiga hesabu ya budget ya watu wawili. Unfortunately wewe unakuja na mtu mwingine.
Hiyo Salum Awadhi naweza nikasema nimeishuhudia mimi na mama mmoja namfahamu ambaye binti yake ameolewa na mzungu. Sasa unajua mara nyingi akina mama wa Kiafrika wana tabia ya kuwatembelea watoto wao. Sio lazima amwambie. Si naenda tu naenda kumsalimia mwanangu. Sasa lahasha, alipofika huko mama alikalishwa siku nzima. Alichoambulia ni soda na vikorosho tu. Kwa nini? Kwa sababu kumtengenezea chakula haikuwepo kwenye budget. Na nazungumza hii very seriously. Kwa hiyo kweli napenda kuzungumza hilo, labda ni swala ambalo kidogo labda hatuna labda utaratibu nalo, na ni swala ambalo ndugu mtazamaji inabidi tulazimike kujifunza kama kweli tutataka kujiwekea akiba kwa ajili ya mambo ya baadaye. Tafadhali endelea.
Yeah, na tatizo lingine lilopo, unajua watu wanachanganya kati ya kuwa mkarimu na kuwa mtu wa matumizi mabaya ya vitu na kutumia vitu ambavyo viko out of plan. Na moja ya vitu uliuliza kuhusu kuweka akiba, moja ya vitu vikubwa sana katika kuweza kufanikisha kuweka akiba ni kuwa na budget. Budget. Si mtu, unanipata Msimbe? Si kampuni Tanzania, hiyo ukosefu wa nidhamu umeenda mpaka katika level ya serikali. Kwamba kuna vitu vinatumika nje ya budget ambayo imekubaliwa kwa kile kipindi husika. Na kama ukishakuwa na hiyo tabia, there's no way utafanya savings. Na kama hautafanya savings, there's no way utaweza wewe kupata maendeleo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Utakuwa una round pale pale kila siku. Kwa as a result unakuta watu wengi, more than 50% nafikia vijana wengi ambao wanafanya kazi mid level, wanaishi maisha ya kulipa bills.
Du.
Sio ya kutoka pale alipo, kuweka mafuta kwenye gari, kulipa kodi, kulipia vitu fulani, ni bills, bills, bills bas. Lakini hana uwezo wa kutoka pale kwa sababu hawa budget, watu hawafanyi any savings na vitu kama vile. Kwa hiyo changamoto nyingine ambayo inafanya watu washindwe kuweka akiba ni kuto kujikwamua kwenye madeni.
Sure. Sawa sawa.
Wazungu wanaita debt elimination, kwamba ujitoe sehemu fulani uende sehemu nyingine, uwe debt free. Nchi kama Amerika ni ngumu sana watu kuwa debt free kwa sababu watu ambao wanaendesha mfumo wa kifedha wamefanya vile ili waendelee kufaidika kupitia yale madeni, kwa sababu madeni yale yanakuwa yana riba.
Ili waendelee kupata pesa.
Kwa hiyo mtu akiwa na deni la muda mrefu, maana yake atalipa riba kwa muda mrefu, na taasisi za fedha zinapata njia kubwa ya kipato ya taasisi yote ya fedha duniani ni kupitia riba.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta kwamba watu wameshindwa kuwa na plan, na ndio maana tunasema hata deni lenyewe, deni peke yake tunaweza tukaongelea masaa mawili, debt plan, jinsi ya kukopa na jinsi ya kulipa mkopo kabla hujakopa tena, umeelewa? Na ndio maana unakuta nchi kama Tanzania labda inakopa alafu inakuja inakopa tena kulipa deni.
Sawa sawa. Deni. Du.
Na kama watu wanafuatilia, kuna vitu vinaitwa treasury bills and treasury bonds. Ile ni mikopo. Serikali inakopa watu na taasisi ili kufanya shughuli zake mbalimbali.
Kufanya shughuli zake.
Lakini unfortunately unaweza kukuta wakati mwingine serikali inakopa zile hela kulipa deni fulani ambalo limemachua, labda anadaiwa na World Bank.
Umeelewa? Sasa hiyo culture iko kwa watu wengi sana, kwamba ameshindwa kujitoa.
Sasa
Mtu mwingine anafikiri solution ya kutoka kwenye mkopo ni kuachana huyu anayemdai, regardless kwamba aenda kuchukua mkopo kwa mtu mwingine. Kwa hiyo anakuwa katika ile inaita debt circle.
tu
Anakuwa anakopa na kulipa, anakopa na kulipa, kopa na kulipa, anashindwa kujikwamua.
dawa ya deni ni kulipa tu.
Ya kwa kuna plans ambazo mtu lazima awe nazo, otherwise huwezi, kwa sababu unakuta mfano mdogo sana Msimbe. Leta niongelee watu wenye biashara ndogo ndogo. Mtu aenda kukopa benki, mkopo wa kampuni, siongelee mkopo personal, naongelea business loan ambayo riba yake ni 21%. Ukiwa una deni la 21%, kampuni inatakiwa izalishe faida
Zaidi ya 21%.
zaidi ya 21%. Tena baada ya kuondoa gharama za uendeshaji, kwa maana zile overheads za kila siku. Ukishindwa hutaweza kulipa lile, kwa sababu utakuwa na deficit, utashindwa kulipa lile deni.
Sasa
Kwa hiyo utajikuta kila siku una matatizo na deni lile, debt trap tunaita, utajikuta katika sehemu ambayo huwezi kujikwamua katika lile nani. Kwa hiyo ni moja ya vitu vingine ambavyo vinasababisha watu washindwe kuna nini. Kitu kingine of course ni kutofahamu. Tusije tukadharau hichi kitu. Kutokuwa na elimu ya kuweka akiba.
Akiba.
Umeelewa? Na ndio maana kuna katika masuala ya fedha kuna vitu vitatu. Kuna kitu inaitwa financial education, kuna kitu inaitwa financial freedom na kuna kitu inaitwa financial intelligence. Kwamba ni vitu ambavyo lazima mtu apitie kama anataka kuwa na maendeleo.
Sawa sawa.
Mimi nakuhakikishia ukichukua watu 100, the most richest 100 people duniani, wote hivi vitatu wanavyo. Hamna hata mmoja ambaye hana. Kwa sababu kama sisi tunataka tujikomoe kutoka pale, lazima tufahamu masuala ya savings, jinsi ya kuweka savings. Umeelewa?
Sawa sawa.
Na njia gani zitumike. Kwa sababu hata kama unafanya savings ndio kuna vigezo ambavyo inabidi viangaliwe. Ilikuwa ni sehemu moja ambayo nataka niongelee kama tutapata muda, kwamba unapotaka kwenda kufanya savings, zile njia zinazotumika. Kwa sababu kuna mtu anaweza kufanya saving kwa kuweka account bank fixed deposit. Unaweza kufanya saving kwa kuweka account katika mifuko ya pensheni kwa ajili ya vitu kama retirement, magonjwa na vitu kama vile. Unaweza kufanya saving kwa kununua hisa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Usizichukue zile pesa labda kwa mwaka mzima ukaja kuziuza kipindi ambao unahitaji ile pesa. Kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo zinaweza zikawa zinatumika, lakini je, unachagua njia ipi uweke pesa zako na usitumie njia nyingine? Ni maeneo ambayo watu wanabidi wawe na elimu kabla hawajafanya maamuzi.
Shukrani sana sana Bwana Salum Awadhi kwa maelezo yako ya kina. Bila shaka changamoto hizo, ndugu mtazamaji, umeweza kuzisikia vizuri. Unaangalia kipindi cha Amka na Badilika, Wake Up and Change, Wake Up and Change kutoka TBC1, runinga yako ya taifa. Na leo hii tunazungumzia juu ya kuweka akiba. Katika studio tunaye Salum Awadhi akiwa na mwenyeji wake Sanctus Abdul Salim Msimbe, unaweza ukaniita Superman. Kama umeguswa, ungependa kupata DVD za vipindi hivi ambavyo tunavirusha, unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba unazoziona katika runinga yako au barua pepe hiyo. Bwana Salum Awadhi, sasa tungejikita zaidi labda tunapoenda pembezoni mwa kipindi hiki kuangalia, baada ya kuona changamoto zote hizo, tunamsaidiaje sasa huyu Mtanzania wa kawaida, hizi SME au makampuni madogo madogo? Tungependa wengi waamke, wajiwekee akiba, waone maisha yao yamebadilika, waweze kuishi maisha mazuri wao na familia zao na kampuni zao, mtu aone maana ya maisha. Labda kwa njia rahisi kabisa, huyu ambaye anatusikiliza au na kututazama hajui chochote kabisa, unamshauri nini, aanzaje na namna gani atakabili changamoto zote hizo? Karibu sana tafadhali.
Mimi naomba niongee katika sehemu mbili.
Sawa
Sehemu ya kwanza niongelee taasisi na mfumo mzima na jinsi gani nini kifanyike ili kusaidia watu waweze kuingia katika huo mfumo waweze kufanya savings. Alafu pili sasa nitaongea moja kwa moja kwa Mtanzania, hatua gani anaweza akazitumia yeye kumsaidia kuanzia leo kuweza kuweka akiba yenye faida.
sasa
Kwa sababu naamini watu wa pension wanatuangalia, watu wa mabenki. Mimi nafikiri ni muda umefika kwamba waache kufanya fujo nyingi sana katika miji mikubwa,
waende vijijini.
waende maeneo zaidi, kwa sababu
Wakubwa mnasikia?
unapoongelea asilimia ndogo ya watu, umeelewa? Kwa sababu unajua ukweli ni kwamba asilimia zaidi ya 70 wa Tanzania wanaishi vijijini. Unajua unaweza kujiona mko wengi hapa Dar es Salaam, kumbe ni only 4 million people, umeelewa?
Sawa sawa.
Na kati Tanzania ina watu milioni 45.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo viangalia wao waende nje. Najua wanalalamika kuna gharama za kupanua na nini na all that, kufungua ma branches huko, lakini kuna njia nyingi ambazo zikatumika. Wanaweza wakapatana na SACCOS, umeelewa eh? Na taasisi ambazo ziko tayari kule, wakatumia hiyo infrastructure kuweza kufika kule. Kwa njia ya kwanza kabisa nafikiri watu watoe elimu ya kutosha, watanuke, wawafikie watu zaidi, watumie njia mbalimbali, waende kwenye mashule, umeelewa, umo makazini, waangalie jinsi ya kuwapata wafanyabiashara, watumie mitandao ya jamii. Inaweza ikatumika vizuri katika kufikisha elimu mbalimbali za watu kuelewa masuala ya savings na njia za kufanya zile savings.
Sawa sawa.
Yeah, baada ya hapo nafikiri niongelee sasa njia ambazo zikamsaidia mtu mmoja mmoja kuweza kuanza kuweka akiba.
Sawa.
Nitaongelea hatua tano. Hatua ya kwanza ni kwanza wewe mtu mwenyewe kujielimisha juu ya masuala ya akiba, kwa sababu unajua swala la akiba unaweza kuliangalia juu juu kwamba ni kitendo cha kuchukua shilingi 1000 kutumia shilingi 500 na kubaki na shilingi 500.
Okay.
Hapana, hiyo sio maana ya akiba. Akiba kwanza unatakiwa ufahamu, tafuta njia za kujifunza. Watu sasa hivi Msimbe, wa Tanzania anaweza akakwambia kwa mwaka mtu kama Jay-Z anapata shilingi ngapi, tena akakupa na breakdown, sijui record anauza kiasi gani, sijui endorsement kiasi gani, umeelewa? Wanafanya effort ya kujua vitu ambavyo probably viwasaidii katika maisha yao kila siku, lakini unaweza kutumia that opportunity na kuweza kusoma vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia.
Katika maisha.
Na kwa bahati mbaya naongelea zaidi kwa watu ambao wanaishi mijini, ambao wana access na teknolojia, wana access na masuala ya internet, na watu wengi wana simu sasa hivi, vijana wengi wanatumia smartphones, umeelewa? Watu wanatumia Samsung, watu wanatumia BlackBerry and all that. Hizo ni njia ambazo anaweza akazitumia yeye, aka Google tu akasoma vitu basic kuhusu masuala ya akiba, savings na all that. Kwa njia ya kwanza kabisa nafikiri mtu ajifunze. Kama hawezi, anaweza akatafuta watu ambao wana hiyo elimu wakamsaidia ya masuala mazima ya akajua kuhusu akiba.
Ya akiba. Sawa sawa.
Kitu cha pili ni kwamba huwezi ukaweka akiba pasipokuwa na budget. Kwa kitu cha pili, Watanzania inabidi wawe na utaratibu na utamaduni wa kutengeneza budget.
Okay.
Na ninapoongelea budget siongelei labda ni jambo ambalo linahitaji utaaluma sana. Hapana, unaweza kuchukua tu karatasi yako na kalamu. Tunapoongelea budget tunaongelea vitu viwili, tunaongelea matumizi na mapato.
Sawa.
Kwa ukaandika wewe mapato yako, unategemea kupata mapato katika sources zipi?
Sawa.
Kama ni mshahara, kama una biashara na kila kitu, ukaweka zile upande mmoja wa mizani.
Sawa.
Upande wa pili ukaandika gharama, matumizi yako wewe ya mwezi.
Sawa.
Unaweza kuanza na budget ya mwezi, baadaye ukawa unafanya budget ya miezi mitatu, baadaye ukawa unafanya budget ya kila baada ya miezi 6, then baadaye ukishakuwa unaelewa vizuri kuhusu masuala ya budget, ukawa unafanya budget ya mwaka.
Ya mwaka mzima.
Kwa hiyo utajua kabisa kwamba okay fine, kama nimeandika vitu vyote hivi, matumizi yangu na kipato, chukua kipato kile, ile gharama, ile amount ya kipato, kama ni milioni 1 labda kwa mwezi au 500,000, chukua na zile gharama zako, toa.
Sawa.
Ukipata jibu ambalo ni la negative, umeelewa? Kwa maana kwamba hasi, kwa maana gharama ni kubwa, matumizi yako ni makubwa kuliko kipato.
Hasi. Mapato.
Usiende kwenye mapato,
Usiende kuja kuongeza mapato pa.
usiende kwenye kuongeza mapato, kupunguza matumizi, kwa sababu panahitaji discipline.
Nenda kuja kupunguza matumizi. Ndugu mtazamaji, bila shaka umeipata vizuri. Endelea bwana.
Yeah. Kwa hiyo nenda kwenye matumizi yako, angalia kwenye matumizi. Kuna vitu viwili, kuna matumizi ya muhimu na kuna matumizi ya lazima. Wazungu wanasema needs and wants. Kwa hiyo angalia katika yale matumizi yako wewe, weka katika makundi. Yapi matumizi ambayo you can't live without? Wazungu wanasema yani bila hivi vitu huwe huwezi, ni ya lazima.
Yaani ya lazima ndo uhai huo.
Chakula, mavazi, na vitu vingine. Na yale ambayo sio ya lazima yaangalie. Yale ambayo sio ya lazima lakini unayahitaji,
Muhimu.
unaweza kuanza kukata moja baada ya mengine. Ukishakata, piga hesabu yako tena. Utaendelea kufanya hivyo mpaka ufike hatua ambayo sehemu ya matumizi, sehemu ya mapato ni kubwa kuliko sehemu ya matumizi. Yaani unabaki na nini? Na surplus sasa. Jibu lako inakuwa ni positive badala ya negative.
Du.
Sasa ile jibu lako la positive lile ndio itakuwa savings zako ambayo utafanya kwa kile kipindi husika.
Give me five. Du, ehe.
Umeelewa? Ya hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu ni kufahamu njia gani zinatumika katika kuweka akiba. Hii ni swala jepesi sana. Mimi nakupa mfano mdogo. Kuna siku nilipata wateja ofisini ni wafanyabiashara wa maua.
Sawa. Okay.
Wao wanatoa maua Arusha, wanakuja kusupply maua pamoja na fresh vegetables na fruits. Wanatoa Arusha, wanaleta Dar es Salaam, wanauza katika mboga mboga, wanauza kwenye supermarket.
Mboga mboga hizi.
Na wakawa wamekuja ofisini ili mimi niwasaidie kuwapata mkopo benki wa kununua gari.
Lile ambalo lina friji, refrigerated trucks zile, ili kusafirisha, kwa sababu walikuwa wanalipa sana watu wengine.
Sawa. Sawa.
Nikampa kazi moja ndogo. Nikamwambia kabla mimi sijakushiriki chochote, lazima kwanza tuangalie, je, kampuni yako wewe ina uwezo wa kukopa kabla hujanilipa mimi. Usije ukanilipa nikakufanyia kazi alafu mwisho wa siku tukafika uwezo kufanya nini? Uwezo kukopa.
Unilipe.
Nikamwambia zunguka. Nikawatajia sehemu za kwenda. Wakafanya tu research. Toka tu asubuhi. Washa gari, panda daladala, panda bodaboda, vyote vile njia yote ambayo utatumia wewe. Kafanye tafiti, jua kwamba kuna njia zipi ambazo zikatumika wewe kupata suluhisho ya vitu ambavyo unavihitaji wewe. Na the same way kwenye masuala ya kuweka akiba. Mimi nashauri watu sasa hivi waende sehemu nne. Kesho asubuhi anza kufuatilia.
Sawa.
Kitu cha kwanza, tembea benki mbili tatu. Waambie mimi kwa nataka nifanye akiba. Kuna njia zipi katika hii benki nazo zinaweza kunisaidia mimi kufanya akiba.
Sawa.
Kwa mtu wa benki atakwambia taratibu zao, kiasi gani unaweza kuweka na faida kuweka akiba katika ile sehemu husika.
Sawa.
Sehemu ya pili, nenda katika mifuko ya pensheni. Ongea nao, waambie unataka kujiunga kwa ajili ya kuweka akiba yako kwa matumizi yako ya baadaye.
Sawa.
Watakupa taratibu zao na watakwambia jinsi ya kuweka akiba.
Sawa.
Nenda kwenye makampuni ya bima, ongea nao, fanya tafiti, watakwambia. Nenda, ninaposema nenda mawili matatu ili uweze kucompare kwamba huyu aliniambia hivi, akaniambia hivi, nichukue lipi.
Sawa. Sawa.
Sehemu ya nne, watu waende katika hizo njia ndogo ndogo. Sasa kama kwenye SACCOS, kuna SACCOS paka katika level ya mitaa, kuna SACCOS katika level ya kata. Waende pale aulize tu, aongee naye. Take that action. Aende tu aongee. Sikwambii uende na hela. Wewe nenda tu mwenyewe ulizia, fanya tu tafiti na ujue.
Fanya tu tafiti.
Kwa hiyo ili ujue kwamba hii pesa yangu nikiipata hii ya mwezi huu nitaiweka wapi katika hizi njia ambazo mimi nimezinani.
Sawa sawa.
Kitu cha nne ambacho natakiwa mtu kukiangalia ni kwamba unapoenda kuongea na hawa watu. Sasa hii inampa guide sasa hii. Kwa unapoenda kuongea na mtu wa benki, unapoenda kuongea na mtu wa mfuko wa pension, unapoenda kuongea na mtu wa mfuko wa bima, unapoongea na mtu wa SACCOS, kila jambo atakwambia wewe njia ambayo inatumika.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi. Mtu atakwambia wewe katika fixed deposit utaingia sio kwenye draw ya kwenda kuangalia sio World Cup Brazil. Umeelewa? Kwa njia kama hizo unatumia. Weka akiba sijui upate nini. Umeelewa? Upate sijui Samsung Galaxy. Hivyo sio vitu vya kuangalia unapotaka kuchagua njia gani ya kuweka akiba.
Sawa sawa.
Njia ambazo zinaangaliwa, njia ya kwanza kabisa ni faida inayopatikana, tunaita yield, kwamba kiasi gani atakupa ukimpa hela yako.
Sawa.
Mtu wa benki atakwambia ukaenda benki fulani, benki A ikakwambia mimi nitakupa 5% kwenye kila milioni 1 utakayoweka. Mwingine akwambia 3%, mwingine akwambia 7%.
Sawa.
Mfuko wa pension ukakwambia na wenyewe kwamba ukiweka hapa utapata ile bima ya afya bure, utakuwa unatibiwa bure. Kwa hiyo fuatilia kwanza ujue faida gani unaipata pale. Njia ya pili ni kitu cha pili ambacho unatakiwa ukiangalia unapoenda kuongea na hawa watu ni kujua usalama wa ile njia ambapo unaweka hela zako. Sasa hivi sitaki kutaja jina, sasa hivi kuna serikali inafanya tafiti, actually inafanya investigation, uchunguzi wa kuna njia fulani ilitokea juzi juzi hapa ya watu kuingiza pesa zao. Ni kama network marketing, lakini inasemekana kama vile ni kama vile zile pyramids, kama desi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo watu wanakuja nazo, unatakiwa kabla, sisemi kwamba ni mfumo mbovu, unatakiwa ufanye tafiti kwanza ujue usalama wa ile njia. Kesho kesho kutwa kitu fulani kikitokea.
Wasije wakakuuliza
Exactly. Mfano mwingine nakupa ambao ni wa kitaalamu. Mseme za kupa mimi milioni 2 sasa hivi. Ukaenda kununua share katika soko la hisa Dar es Salaam zenye thamani ya milioni 2. Alafu nikampa mtu mwingine zile zile milioni 2 akaenda kununua, akaenda kuweka fixed deposit benki. Tofauti ya watu wawili ni kwamba njia ile ya kununua hisa inaweza ikampa faida kubwa kuliko ya benki, lakini ina hasara kubwa kuliko mtu wa benki. Kwa nini? Kwa sababu ile thamani yako ile ambazo umeweka katika soko la hisa inategemea na mzunguko wa performance na bei ya ile hisa inavyobadilika.
performance ya ile kampani, ile kampuni. Sawa.
Inaweza kaenda juu ikashuka chini.
Au ikashuka?
Ikishuka chini unakuwa umeliwa. Ikienda juu unakuwa imekula, wewe unakuwa umekula. Tofauti na benki ambayo ndio inaitwa fixed. Kwa maana kupa kiasi fulani utakupa kwa muda ule kwa mwaka mzima, hata iweje hapo katikati.
Haijalishi, lazima.
Haijalishi, utapata kile kile. Kwa hivyo ni vitu vingine ambavyo inabidi uviangalie. Kitu kingine unaangalia muda. Unapoenda kufanya savings, kila kitu kina muda wake fulani. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma hapa kuna watu ambao walikuwa wako katika ajira za mkataba, hasa katika madini, waliingia na ugomvi mkubwa na makampuni ya pensheni kwamba mtu akiacha kazi leo hii ya mkataba hawezi kuchukua hela zake zile mpaka afikishe umri wa kustaafu.
Ndio.
Umeelewa? Sasa unapoenda kuongea na watu unabidi ufahamu haya mambo yote. Kitu kingine ambacho unatakiwa ufahamu Ni katika masuala mazima ya akiba, ni nidhamu ya aina gani unatakiwa uwe nayo wakati unafanya mabadiliko sasa kuweka akiba. Fine, umeshajua kuhusu masuala ya akiba. Fine, umeshatengeneza budget. Fine, umeshaenda kuongea na watu wa mabenki na watu wa mifuko ya pension, umeshakwambia njia mbalimbali za kuweka akiba. Fine, umeshajua vitu gani vya kuangalia. Kitu cha kingine na cha msingi ni kuwa na nidhamu ya utunzaji wa ile akiba, kwa sababu it makes sense kwamba leo hii unaweka akiba milioni 3, alafu baada ya siku 2 5, umeelewa, umeona kitu kizuri sehemu fulani, umeenda kutoa hela yako ya akiba, umeenda kununua kile kitu.
Kwenda kununua kile kitu.
Kuna vitu ambavyo vinaangaliwa. Kwa njia ya kwanza ambayo tukiwa uangalie wewe ni ku keep track ya yale matumizi yako wewe. Na moja ya njia rahisi ya ku keep track, Sanctus, watu wengi wanadharau hizi njia, ni kurekodi matumizi yako ya kila siku. Kila siku kabla hujalala andika vitu ambavyo umetumia. Kila siku fanya hilo zoezi, kila siku andika.
Au ukisahau, wengine wanasema unatembea na kinotebook kidogo, unaponunua kitu chochote hapo au kwenye simu na
Au kwenye simu, hata kwenye simu unaweza kuwa na save kila kitu, hata kama umenunua gazeti shilingi 700, andika.
Du.
Lengo ni nini? Ikifika Jumapili, chukua vitu vile ulivyoandika vile, piga hesabu. Magazeti ulitumia shilingi ngapi kwa wiki nzima? Umeelewa eh? Sijui kitu daladala au sijui taxi au nini, gari, mafuta kiasi fulani. Kwa wiki nzima itakupa picha vitu gani katika mfuko wako wewe wa bajeti vimetumia hela nyingi na vitu gani vimetumia pesa kidogo.
Sawa sawa.
Ili wiki ya pili itakayofuata vile ambavyo vilitumia hela nyingi ujue jinsi gani ya kupunguza.
Sawa.
Kama ulitumia sana taxi ubadilishe. Kama ulitumia sana bajaji labda ubadilishe.
Tumia bajaji.
Labda kuna sehemu kwenda zina muhimu usiende. Kama ulikuwa unakula sana lunch nje, punguza kula nyumbani, vitu kama vile. Kwa hiyo utaona jinsi itakavyokuwa inakubadilisha baada ya keep track. Na kitu kingine of course ni kama nilivyosema mwanzo, utofautishe kati ya matumizi muhimu na matumizi ya lazima. Kwa sababu kama nataka tuendelee, tajiri wa pili duniani anaitwa Warren Buffett. Na alipata hela kwa sababu ya aliinvest dola 15, $15, na kuichukua ile hela. Unaelewa? Kila baada ya muda ile hela ikitoka anairudisha tena kununua hisa zingine, faida yake anairudisha.
Na faida yake.
Mpaka leo hii kuna mtu ni interesting sana. Facebook ilivyoanza, Facebook ambayo kila mtu anaitumia. Siongelee tajiri mwenye Facebook. Facebook ilivyoanza ilipata jengo. Jengo tu chakavu chakavu. Kuna mtu aliitwa mpaka rangi, painter, kuja kupaka rangi lile jengo. Baada ya kumaliza alipewa options hizi.
Mbili.
Akaambiwa tukulipe hela au tukupe share kidogo kwenye kampuni. Umeelewa? Share option inaitwa. Yule jamaa haijulikani wala hamtaweza kuona kwamba huyu jamaa anaongea vitu gani.
Wakati huo Facebook haijasimama vizuri.
Umeelewa? School dropout. Jamaa akakubali kuchukua share kiasi kidogo sana, percent ndogo sana. Facebook mwaka jana nafikiri ndio imeenda ile public wanaita kwa mara ya kwanza, imeuza share zake katika soko la hisa. Na thamani ya Facebook ilikuwa ni bilioni 100. Yule jamaa share zake peke yake yeye alizokuwa nazo kabakiza zilimpatia zaidi ya dola milioni nafikiri 270. Mtu ambaye ingechukua hela kipindi kile ya kupaka rangi tu ile asingeona hichi ambacho amekipata leo. Kwa hiyo kitu kingine ni kuwa na tofauti ya mahitaji ya sasa hivi, yale ya muhimu na yale ya lazima. Kama unahitaji kitu, kama ukihitaji unakiacha. Njia nyingine of course tunasema ujizawadie, reward yourself. Unajua wazungu wana kitu kimoja kwamba akiweza kufikisha target fulani anasema kabisa kwamba mwaka huu nikiweza kusave dola 5,000 nitaenda Serengeti. Unaelewa eh?
Kazi na dawa.
Kwa hiyo anakuwa anajiwekea malengo fulani ambayo yatampush yeye kufanya savings. Kuna watu wengi wana vacations, unaelewa, au kitu fulani anasema mimi nikiweza kusave kiasi fulani cha pesa this year nitanunua kitu fulani au nitabadilisha kitu fulani.
Sawa sawa.
Lazima uwe na hivyo vitu kwa sababu vitu vitakufanya pia uendelee kuwa na ile discipline ya kufanya ya kusave. Na mwisho kabisa ni hii plan.
Asante sana Bwana Salum Awadhi kwa elimu kubwa na tosha kabisa ambayo umenisaidia mimi binafsi pamoja na watazamaji wangu wanaoendelea kufuatilia kipindi hiki na vipindi vingine ambavyo vinakuja. Na ndugu mtazamaji, kufikia hapo ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Amka na Badilika, yani Wake Up and Change. Kumbuka tu leo hii tulikuwa tunazungumzia swala zima la kujiwekea akiba, namna gani jinsi unaweza ukajiwekea akiba. Na bila shaka uliyekuwa ukitazama kipindi hiki umeelimika. Ushauri wetu kutoka hapa studio ni nini? Inawezekana. Anza leo hii, usisubiri. Kamata kalamu na karatasi kama mshauri mwelekezi alivyoshauri. Anza kupitia matumizi yako na anza kesho kufuatilia sehemu mbalimbali wapi unaweza ukaanza akiba, na ikiwezekana anza wiki hii. Usihairishe hata kidogo. Naam. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa timu yote ya uzalishaji ambayo imewezesha kurushwa kipindi hiki, na shukrani za pekee zimwendee Chief Cameraman Bwana Faridi Uwezo akishirikiana na makameramani wenzake Mohamed Shafi na Mohamed Moni chini ya mkurugenzi wao Christina Pande. Asante sana pia mtu wa makeup Dina Ali kwa kutuwezesha kuweza kurusha kipindi hiki. Usikose kuwa nasi katika vipindi vinavyofuata ambavyo tutakuletea mada ambazo ni muhimu zaidi, tamu zaidi katika vipindi vyetu vinavyokuja na hasa siku ya Jumapili ijayo. Asante sana na bye bye mpaka wakati huo.
Ni mwanadamu, ni binadamu, niwezeshe nijiamini ili niwe bora, nielekeze, nifanye nini, nionyeshe njia.